Wallahi it's a fact, lakini ndio we've been here since morning, wengine wameingia hapa since 7 a.m. in the morning and they are still here yawning, ya njaa. Kwa hiyo kwa heshima kubwa sana mzungumzaji wetu wa mwisho Brother Juma Nchia, don't make me yani usinifanye nizime microphone au nitazungumza na TANESCO kukatia umeme katikati ya mada. Kwa hiyo tunakupa dakika 10 tu kuwasilisha kile ulichokuwa nacho ili vijana nao waweze kudigest. Tukiwa bombard na vitu vingi watashindwa kudigest. Dakika 10.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na wote ambao wamefanya juhudi ya kuupeleka mbele Uislamu na kuweza kufikisha hapa tulipo sisi leo. Ningependa nitumie dakika hizi 10 kama sio 7 ili niweze kufikisha ujumbe ambao umekusudiwa. Hapa nimetakiwa nizungumzie TAMPRO na wadau wake. Katika ratiba yangu TAMPRO na wadau wake itachukua dakika 5, lakini dakika 5 zijazo nimezigawa mara mbili. Ya kwanza, nataka nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamesaidia kufanikisha sisi sote kupatikana hapa. Nilipewa jukumu katika kamati yetu, niliandikwa kujaza ukumbi, na haikuwa kazi rahisi ya kufanya mimi peke yangu, na kwa kuwa sitapata muda mwingine, nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao wamefanya kila juhudi na kutoa mchango mpaka tukaweza kuja hapa. Wakati tunapewa juhudi hii, jukumu hili, tulikuwa tuna jukumu kama hili la kujaza ukumbi pia kwenye kongamano kama hili kule Mwanza ambalo limefanyika siku ya Jumamosi iliyopita. Wako watu humu ambao wametoa mchango mkubwa kusaidia kujaza watu kule Mwanza, lakini pia wamesaidia kujaza ukumbi huu siku ya leo. Inaweza isiwe rahisi kumpata kila mmoja kumshukuru, lakini kwa kuwashukuru wengi mliopo hapa linaweza likawa ni jambo ambalo linawezekana. Tunawashukuru sana. Kwa uchache wa uwakilishi, niwashukuru sana Jumuiya ya TAMSYA, niwashukuru sana viongozi wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali hapa Dar es Salaam ambao wao kwa pamoja tumeweza kuwapata wanafunzi 400 kutoka vyuo mbalimbali. Lakini pia nitoe shukrani za kipekee sana kwa Jumuiya ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA kupitia task force yake, kupitia maafisa habari wake na kupitia waitifaki. Kwa niaba yao nimpongeze Juma Mwila pamoja na Ustadhi Rizwan kwa niaba ya wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Viongozi wote wa UMATA mliopo hapa, kuanzia Umoja wa Walimu wa Madrasa Wanawake na viongozi wote, nawapongeza na kuwashukuru. Mliahidi, mmetekeleza. Allah ni shahidi, na Mwenyezi Mungu akulipeni kilichokuwa bora kabisa. Lakini pili, tupo katika kongamano la vijana. Hii jumuiya ni jumuiya ya wasomi Waislamu. Wasomi hawaokotwi barabarani, wasomi wanazalishwa. Amezungumza hapa ndugu yangu Auni ya kuwa IDF inaendesha shule 100. IDF sio mti, ni watu. Watu wenyewe ndio hawa hapa. Leo tukiwa hapa Tanzania ipo katika msiba mkubwa wa kuondokewa na mtu mfano kama huyu. Haitakuwa busara katika kongamano la vijana, ambapo hapa nimefuatilia hawapungui vijana 50 wanatokana na juhudi zake. Leo asubuhi tumempoteza Alhaj Maruzuku Magongo, mkurugenzi wa shule ya Takapa, ambapo leo nimepitia takwimu Takapa katika kipindi cha miaka 10 imetoa wataalamu zaidi ya 6,000. Katika hao Waislamu ni zaidi ya 4,500. Mtu kama huyu leo anapokuwa amelala na sisi tuko hapa, haiwezi kuwa hivi hivi, itakuwa busara.
Tutamwombea dua. Tunafahamu vizuri, niko ndani ya dakika zangu. Tukimtaja mwanaume Muislamu alifariki, tunasema Allahumma ighfir lahu, Alhaji Maruzuku Magongo, Alhaji Maruzuku Magongo, Alhaji Maruzuku Magongo. Inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe katika makosa yake, amjalie Firdausi katika mema yake. Asante sana. Dakika 5 zilizobakia nakuja kuzungumza wadau wa TAMPRO. Kama sio kuwepo kwa hii jumuiya ya TAMPRO, sisi leo tusingeweza kukutana hapa. Mengi mazuri yaliyofanyika yasingeweza kufanyika. Wadau wa TAMPRO ni wakina nani? Wadau wa TAMPRO wako aina nne. Wa kwanza ni wanaTAMPRO wenyewe. TAMPRO, ili uwe mwanachama ni lazima uwe mwanataaluma. Amini ametueleza kuanzia level ya certificate, diploma, degree, master, PhD hadi kuwa profesa. Hao ni wadau wa kwanza. Nataka kujua hapa wadau wa TAMPRO wapo hapa? Tutakuwepo wengi ambao ni wanachama wa TAMPRO, lakini tutakuwepo wengi ambao tuna sifa za kuwa wanachama wa TAMPRO, lakini bado hatujawa wanachama wa TAMPRO. Kule kwenye BAKWATA, wewe ukizaliwa tu Tanzania ukiwa Muislamu ni mwanachama wa BAKWATA, bila kujali madhehebu yako, taasisi yako, as long huko Tanzania ni mwanachama wa BAKWATA. Lakini kwenye TAMPRO sio tu kuwa na degree ndio kuwa wewe mwana TAMPRO. Hapana. Wana TAMPRO ni wale ambao wana viwango vya taaluma kuanzia certificate mpaka mwisho, alafu wamesema na white nataka kuwa mwana TAMPRO. Kama haukuweka na white, hata kama ni profesa utakuwa sio mwana TAMPRO. Ningependa tutumie fursa ya kongamano hili, wale wote ambao sio wana TAMPRO, wana certificate zao, wana diploma, wana degree, wana masters, wana PhD, ni maprofesa, lakini sio wana TAMPRO. Hebu tuseme na waitu kwa TAMPRO. Wanyoshe mkono wasomi ambao kuanzia certificate, diploma na degree, lakini sio wana TAMPRO. Tunyoshe mkono. Tunyoshe mkono. Kwamba sisi ambao tunazo taaluma tuna sifa ya kuwa na TAMPRO lakini sio wana TAMPRO, tunyanyue mkono. Wengi sana. Na hesabu nyosha, na hesabu. Asante sana. Sasa leo kongamano letu litakuwa na maana kubwa kama sisi wote ambao sio wana TAMPRO tukaweka nia kuwa na TAMPRO, itasaidia baada ya wana TAMPRO wote hapa kuondoka, vizazi vijavyo TAMPRO hii ikaendelea kutukusanya hapa. Leo tumeona muda ni mdogo, tumeletwa vijana hapa kuzungumzia habari ya fursa. Tumeona ndugu zetu wa City College namna walivyotangaza fursa hapa. Dada Mwanafumo ukakosa muda, tungeweza kupata fursa nyingi. Hii maana yake ni kwamba TAMPRO ina kila sababu ya kuandaa makongamano haya ili vijana waweze kupata fursa nyingi za namna gani ya kuweza kumudu katika biashara. Kwenye kongamano la Mwanza alikuja mtaalamu wa maendeleo ya jamii kutoka Tabora, Dada Faida, akazungumza fursa kwa vijana, wanawake na walemavu ambazo ziko serikalini, hazina riba, lakini vijana wa Kiislamu hawajui. Ameeleza Tabora walemavu wasiokuwa Waislamu namna walivyofanikiwa, wamepewa malori, wamepewa mabajaji na magari chungu nzima. Alafu walemavu Waislamu ni kama vile sheria, ukiwa Muislamu mlemavu wewe utakuwa ni ombaomba. Ni kwa sababu sisi vijana wetu, wanawake wetu, walemavu wetu hawana taarifa ya fursa ambazo zipo katika jamii. Sasa Wa TAMPRO waendelee kuandaa makongamano haya ili fursa hizi ziendelee kuwafikia, lakini sharti na sisi tujitahidi kuwa wanachama wa TAMPRO katika wadau namba moja. Kwa kumalizia, katika dakika 3 zilizobakia, niwaombe sana wale wote ambao sio wanachama wa TAMPRO, baada ya kumaliza shughuli hizi, hizi meza mbili hizi zitakuwa ni meza za kuandikisha watu wanaotaka kuwa na TAMPRO. Au utachelewa, unaandika jina lako, unaweka namba yako ya simu. Na kama hautaki tabu, tuandikie kwenye karatasi jina lako, namba yako ya simu. Volunteer wa TAMPRO watawasiliana na wewe kuhakikisha wanakamilisha taratibu za kuwa mwana TAMPRO, ikiwezekana leo hii kabla hata haujafika nyumbani. MC wetu kama mnavyomuona ameshiba, sina uwezo wa kupambana naye. Naomba niishie hapo kwa kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana. Makofi kwa brother Nchia. Yaani kama kazi ya UMC ndio hii.